Huyu akusomee Mathayo 12:7.
12:7 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Mwalimu wangu, Mathayo 12 mstari wa 7 inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Ehe. Ndio. Ndio. Mpe maiki.
Sasa
Eh.
kuna sadaka ambayo Mungu mwenyewe anaitisha.
Ehe.
Wachana na hizi tunachanga hapa, tunaweza changia mtu kwa sababu ako na matatizo hii ama hii, lakini sadaka, nimesikia ukisema kama huyo jamaa anatoanga sadaka,
Eh. Ehe. Ndio. Nimemuuliza kama anatoa sadaka kwa sababu Yesu alihubiri miaka 33 hakuitisha sadaka.
hakuitisha sadaka. Ndio anasema hapo katika kitabu ya Mathayo 7, Mathayo hiyo 12:7, anataka rehema wala si sadaka.
Eh. Eh. Ata, kwa hivyo Yesu hataki nini?
Sadaka.
Anataka nini?
Haya, sasa anataka rehema.
Subiri kidogo, anataka unamrehemu vipi Yesu?
Haya, sasa anataka kuonyesha anarehemiwa aje.
Haya.
Nipatie kitabu cha Mika 6:6.
Ndio huyo hapo, mpe maiki.
Haya, kitabu ni cha Mika 6:6.
Ehe.
Mika kitabu kidogo sana hapa ndani.
Ndio.
Hosea, Mika.
Aha.
Mika 6:6 inasema, nimkaribie
Eh. Ndio.
Bwana na kitu gani?
Ehe.
Na kuinama mbele za Mungu aliye juu.
Safi.
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka ngapi?
Ehe. Ndio.
Na ndama za umri wa mwaka mmoja.
Ehe.
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta?
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu?
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Niendelee 8.
Ndio.
Inasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako, ila kutenda haki na kupenda rehema.
Ehe. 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 Mpe mic.
Bwana anataka hiyo.
Mm.
Kitu cha kwanza nilikuwa nataka kuongelelea, nilikuwa nataka tufafanue sadaka haswa ni nini.
Eh. Eh.
Tusikuwe tunaongelelea sadaka ya pesa.
Eh. Sasa ngoja tuende tu taratibu. Yesu aliposema mimi sitaki sadaka, nataka rehema, alimaanisha nini?
Anataka ukuwe mtu wa haki,
Aha. Kwa hivyo wewe, Yesu anataka uwe mtu wa, wewe ni mtu wa haki.
wa haki na ukweli. Sawa, niko mtu wa haki kwa sababu najua hiyo nikitenda mbaya najua hiyo ni kitu nafanya.
Haya, hapo tunaingia. Yesu alisema sadaka ipewe nani? Kwa sababu hajasema pasta akule sadaka. Ama kuna mahali Biblia inasema pasta akule sadaka?
Hakuna, lakini iko bado.
Wapi? Wapi andiko? Yaani ikipatikana mimi sihubiri tena.
Nipatie Wakorintho wa kwanza.
Naenda kufungua kanisa pia mimi nihubiri, nipate sadaka, ninunue gari.
Haya, nipatie Wakorintho wa kwanza 9. Aha, tuanzie hapo 13 hivi.
Mpe asome. Andiko inasema mchungaji akule sadaka ya waumini.
9:13 kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasema, hamjui ya kuwa 9:13 ndo niko.
Ehe.
Inasema 9:13, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Mpe mic.
Hiyo andiko si umesikia?
Mimi sijasikia ikisema kasisi, kwanza haijasema kanisa, imesema hekalu. Kuna tofauti kwanza ya hekalu na kanisa.
Sasa hiyo nitakuja nikifundisha polepole. Hiyo yenye nasema hekalu. Sasa hao ndio wanaambiwa wale ambao wanaihudumia hiyo hekalu wako na ruhusa, lakini wakiwa na ruhusa si kumaanisha ni lazima utumie hiyo.
Ah, hapo sasa hivi. Ehe, ndio. Sasa hiyo hekalu eh, eh. Haya, sasa kwa hekalu kinachofanyika ni hivi. Yesu aliingia hekaluni ya kuingia.
Aliingia
Alipopata watu walipendua nini na nini?
meza na viti,
Kwa hivyo kwanza hekaluni hakufai kukuwa na nini
hakufai kuwa na viti na meza.
na nini. Kanisani kuna viti.
Sasa ni kunazo
Kwa hivyo huko sio wapi.
hiyo si okay. Wacha nipatie Matendo ya Mitume 17:24.
Haya, mpe twende.
Tunapenda sasa hapo Matendo ya Mitume 17:20.
Twende tu. Yaani mimi nakupenda ndugu yangu Samson. Yaani unanifurahisha, unanifundisha maneno sikuwa nayo. Ehe.
Kabisa.
Ndio.
Hii ni Injili mpya kabisa.
Ehe.
17:20.
Kumbe hekaluni hakuna meza na viti kama msikiti, isipokuwa kanisa kuna meza na viti pia na stairs ya kupanda pale juu kuona mchungaji.
17:24, Matendo ya Mitume, acha tusikie kutoka kwa mtumishi Samuel.
Ehe.
Inasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ya zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote kutoka kwao.
Ndio. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Eh. Mpe mic. Mpe mic, mpe mic anataka. Ehe.
Unauliza kama hiyo sio hekalu, ndio?
Ah, mimi nimesema, yani wewe hujanielewa. Mimi nimesema hekaluni umesema wakuhani wanafaa wakule kitu huko, si ndio?
Uliza. Sawa.
Haya, mimi nikaenda hekaluni, kumbe Yesu kwa hekalu hakuna nini?
Sasa nataka nikuonyeshe mahali anaishi.
Ah, kidogo tu utanionyesha. Kwa hekalu hakuna nini
Hakuna meza, tulikuwa tunaita meza na viti.
na nini? Lakini kanisani kuna nini?
Lakini kuna sababu ile inafanya
Tunaenda sababu, lakini kuna kanisani kuna nini?
ziko kwa sababu
Kwa hivyo hiyo sio nini?
kwa sababu haya si hekalu, hiyo si hekalu.
Sio nini kwanza? Sawa sasa.
Haya, ile sababu inafanya usikuwe na viti na hizo meza ni kwa sababu upate mahali ya kuabudia.
Na meza
Hebu nipatie Zaburi na 95, 95.
6
Yes, Zaburi 95:6.
95 6 mpe.
Hiyo ndio sababu.
Ehe.
Hiyo ni sababu
Mpe maiki uone huko kunaabudiwa vipi. Yaani wewe kama unaabudu hivyo mimi hata sina shida na wewe. Ehe.
Inasema njooni tuabudu, njooni tuabudu, tusujudu, tusujudu.
Safi. Eh. Ehe. Ndio.
Inasema tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Mpe.
kabisa. Hiyo andiko imeongea vizuri.
Njooni.
Tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu mwamba wa wokovu wetu.
Eh. Kwa hivyo vizuri. Wewe unasujudu vipi?
Kabisa. Inama chini, napiga magoti.
Kivipi? Hebu mpelekee karatasi ndugu yangu hapo.
Usiseme nikisujudu useme nimekuwa Muislamu, kwa sababu
Mimi sisemi rafiki yangu. Yaani wewe ndio utasema kama umekuwa Muislamu. Vipi hivyo? Hiyo sio maana ya kusujudu.
sasa mimi nasujudu namna hiyo.
Hebu rudia, ndio hiyo karatasi, rudia. Unasujudu vipi? Peleka kichwa mpaka chini ndio usujudu.
Nagusa chini, lakini hiyo nimesujudu tayari.
Hujasujudu.
Hiyo nimesujudu kwa sababu
Hebu mpe huyu uone, mpe huyo uone maana ya kusujudu ni kufanya nini.
sasa utaratibu wenu pengine sio wetu.
Sawa, angalia sasa, mpe maiki huyo Samueli.
Lakini hiyo naielewa, lazima usujudie Mungu.
Samueli, subiri kidogo Samueli, mpe maiki Samueli.
Ani naye mwalimu.
Mpe maiki Samueli. Samueli, kati ya wewe na Biblia tumfuate nani?
Huyo
Vizuri. Biblia na wewe nini inajua maana ya kusujudu?
Biblia
Mpe huyu 34:8 Kutoka. Angalia maana ya kusujudu. Yaani kusujudu, ikiwa wewe unasujudu haungekuwa kwa hiyo meza rafiki yangu. Tena ungekuwa na tikiti ya kwenda paradise kwa mfuko, umebakisha tu kuifanyia kazi. Lakini sasa hivi hauna tikiti, ndio nakutafutia tikiti. Ehe.
Inasema Musa akafanya karaka.
Angalia hapa Samueli. Musa akafanya karaka akarukuu. Ehe.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Safi. Kichwa ni hii, nchi ni hii. Ehe.
akasujudu.
Mpe maiki. Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
kabisa mpaka chini.
Wewe unafanya hivyo?
Na sujudu haya, sigusi kichwa chini.
Wewe unafanya hivyo. Kwa hivyo ufanyi nini?
Basi sujudu, lakini sasa naenda nikijifunza hiyo kidogo.
Wewe usujudu rafiki yangu. Kwa sababu gani unajua usujudu? Unajua ni kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani usujudu?
Sababu gani hiyo?
Hebu mpe huyo 9:3 Ufunuo. Sababu ni hiyo. Yaani wewe usujudu. Wewe usujudu wewe. Kanisani utasujudu vipi na kuna benchi zitakugonga kichwa?
Utadungwa na misumari huko.
Utadungwa rafiki yangu. Ehe.
9:5 Ufunuo.
Ndio ukaona Yesu kaondoa nyumba ya ibada, meza na viti, kawacha hivyo. Ndio usujudu. Hebu fanya fasta kijana.
9:5 Ufunuo.
6 9:3.
9:3 Ufunuo.
Ehe.
Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Safi. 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 Ndio.
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Wa
muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
mpe. Kipaji cha nyuso chako kiko wapi? Unaona huyo mwenye ako karibu na wewe?
Huyo msomaji huyo, hebu muangalie kwa kipaji yake, ana nini?
Namuona.
Ana nini?
Hiyo anayo hiyo kipaji.
Nini? Angalia kwa uso wake kuna nini?
Alama ndio hiyo alama.
Kuna nini? Na Biblia inasema lazima uwe na nini?
Sawa, alama.
Ukisujudu hiyo alama lazima.
Sawa.
Lazima rafiki yangu.
Tuendelee kwa mjadala yenyewe tulikuwa nayo.
Lazima, yani hiyo, yani ukisujudu, yani unapata raha kabisa.
Lakini
Kwa sababu rafiki yangu umetutolea andiko, Daudi alisujudu, Yesu alisujudu.
tatizo ilikuwa tu kuguzisha chini kichwa.
Sasa ukiguzisha wewe ushakuwa Muislamu.
Sijakuwa Muislamu.
Allah, Wakristo wanapeleka kichwa chini.
Nimekuwa kwani mtu anakuwa Muislamu kwa kusujudu ama?
Mpe huyo 3:113 alikarimu. Angalia unakuwa Muislamu kwa kusujudu. Yaani huwezi sujudu kama wewe si Muislamu.
Lakini si kusujudu peke yake, kuinamisha kichwa.
Subiri kwanza, sikiliza.
Sasa zile mnasemesa watu.
Ukikuwa Muislamu rafiki yangu lazima usujudu. Ukikuwa Muislamu na usujudu, wewe unajidai tu.
Si hata Mkristo anasujudu kabisa.
Ni sifa tu. Na
Si tunasujudu pia.
huwezi sujudu kanisani, kuna benchi. Huwezi rafiki yangu. Kanisani utagongwa na benchi. Lakini wanawake wa Biblia, Biblia inaposema Musa, wanawake wasishuke nywele, wasivae longi, wasivae miniskirt, wasihubiri. Biblia inasema kweli, inasema uongo? Nataka unijibu kwanza. Teremka.
Nitakujibu na kitabu ya
Utanijibu kwanza, mpe huyo asome hilo andiko. Sikiliza vizuri.
Inasema ile andiko la kumpa dozi.
Kwa sababu si tukiona wanawake wa Kikristo wakishuka nywele na Biblia inasema ni marufuku, tunaona ni wapinga Kristo. Na ndio tukaweka hizi spika barabarani tuulizane kulikoni.
The Antichrist.
Ehe.
Inasema 3:114 Qur'ani.
Ndio. 3:113.
113 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Ndio. Safi.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
Ehe. Kama Jose huyo Samueli. Ehe.
wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku,
Ndio. Tumeona anasoma soma nyakati za usiku haya za kusujudu. Ehe.
na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Yaani mpe.
Anayo
Kumbe ukisujudu umefanya nini?
hiyo sijui juu yanyu, labda tuongelee ile tunajua.
Umesilimu rafiki. Huwezi kusujudu.
Juu sijasilimu na sina.
Angalia Samueli, huwezi kusujudu kama wewe si Muislamu, huwezi.
Sawa basi.
Huwezi. Sasa sikiliza vizuri.
Aha.
Yesu alikuwa duniani, hakuwa duniani?
Nilikuwa nihubiri.
Alihubiri, hakuhubiri? Hakuna mahali Yesu aliitisha sadaka. Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Wanafunzi wake waliitisha?
Hawakuitisha.
Sasa sikiliza Yesu anasema nini? Hubirini mmepata bure na mtoe nini?
Kule.
Kwa hivyo ukiona mchungaji anatoa pesa kwa waumini na anasema anapelekea Yesu, ni habari za
Uongo.
kwa hivyo wachungaji wote ambao wanakula sadaka ya waumini ni wa
Sawa.
si sawa, ni wa
Haifai.
haifai, haifai.
Lakini pia nyinyi mnatoa sadaka na changa.
Sisi tumekubalishwa kutoa, sisi tumekubalishwa 9:60 Qurani. Sikiliza.
Wachana na Qur'ani kwanza, ni sawa.
Niangalie.
Tutakubalisha twende kwa sawa.
Sisi Qurani ndio mwongozo wetu. Sisi sadaka tunakubalishwa.
Ya enda kwa kuna jambo umeongelea hapo ya mavazi.
Aha, twende kwa TB.
Wachana hiyo kwanza.
Wachana nayo hiyo, ameshakubali hiyo. Ehe.
Enda kwa hiyo jambo lingine unasema mambo ya mavazi.
Ehe, vizuri. Vizuri. Biblia inafunza mwanamke Mkristo avae vipi?
Sasa hiyo nimekwambia nitakujibu na kitabu ya Timotheo wa kwanza 2:9.
Ngapi? Anzia 8, nimekurudisha nyuma kidogo. Teremka. Sikiliza, wanawake kila siku Jumapili wanaabua, wanahubiri, wanahubiri, yaani mpaka karibu wapasue spika. Na maskini wa Mungu, Biblia inasema kwanza wanyamaza katika kanisa, ni marufuku kuongea, yaani kuongea mwanamke kanisani marufuku.
nasikia nitasoma. Nina sauti ama unasikia?
Aha.
Ama sina sauti utasikia?
Unapata kweli wanachanganyika.
Inasema
Na Biblia pena Samueli inasema wanawake na wanaume wasichanganyike kanisani. Yaani nyinyi mnavuruga Biblia kabisa. Alafu subiri Bashiri.
mwalimu.
Na sisi tukikuja kuweka sawa mnasema Waislamu wanakashifu. Hatukashifu, tunataka kujua kwani hii Biblia inaposema hivi inasema kweli, inasema uongo? Ndio sisi tuelewe pia, kwa sababu pia mimi nilikuwa Mgalatia, ndio nikawaachieni Ugalatia wenyu. Ehe.
Timotheo 2:8 inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
2:8. Ehe. Hebu mpe maiki kwanza nani rafiki yangu. Tunaendelea.
9
Kwanza Biblia inasema kila inatakikana mwanaume ndiye afanye nini?
asalise kila mahali
Si tafadhali, kila kanisa ni mahali.
mahali.
Nakuja nikuonyesha kanisa nini. Najua unaweza kuwa unaongelea kanisa.
Ndio nauliza kanisa ni sawa.
Na ikuwe ile unaongelea nayo sio mimi yenye niko nayo.
Haya, mpe maiki huyo. Unajua mjanja kweli.
Maliza andiko.
Ehe, teremka.
Inasema huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Safi. Ndio.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
Ehe. Ehe. Safi. Sawa. Ati? Ndio. Na mpe.
Kabisa andiko inasema hivyo.
Aha, wavae mavazi ya
Na ndiposa nikaitoa kwa sababu mtu anaenda, unaona mafundisho inaanzaga kwa ukiwa mchanga, ukienda ukiinuka pole pole Unaweza kuwa ujui, unaenda venye unaendelea
vizuri. Lakini subiri hapo, mimi nimekataa kwa sababu hakuna Mkristo yoyote yako dunia hii ana grow bila Biblia kwake.
ndio.
Ni kweli ni uongo?
Ni kweli.
Sasa hii Biblia hawaioni au kulikoni?
Ila sasa kitu iko kwa Wakristo ni tutie bidii katika kusoma na kufundisha. Kwa sababu mtu mwingine katika kusoma ni kweli, hiyo ni hadharani.
Hebu rudia tena waambie.
Katika kutia bidii katika kusoma na kufundisha, kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa hajasoma hivi.
Haya, vizuri.
Na ndio maana nikaitoa
Ule mwanamke mwenye anahubiri, Biblia inaposema asihubiri, inasema kweli?
hiyo iko.
Mimi sijauliza kama iko, nauliza inasema kweli, inasema uongo.
Sema kweli.
Kwa hivyo ukiona mwanamke anahubiri, anapinga nini?
Sitaingia
Sio wewe, anapinga nini?
hiyo. Kwa sababu ile kitabu nataka kutoa ya Zaburi,
Mimi sitoi Zaburi, mimi sitoi Zaburi.
kuna vitabu mara mbili hapo zinaongelea mwanamke hajapewa ruhusa ya kufundisha.
Hata kuongea, wacha yaani kwa kanisa
Unaona? Hata anaambia aende aulize mume wake nyumbani kuna kazi.
vizuri, vizuri, vizuri sana.
Lakini sasa kuna andiko lingine inasema wanawake watangazao neno la Bwana ni wajasiri.
Kwa hivyo ikisema wasihubiri, inasema kweli, inasema uongo?
Kwa ukweli, lakini saidi nyingine
Vizuri, imeisha hiyo rafiki yangu. Tumemaliza. Yaani wewe ni mzuri. Sasa wewe ukikufa ama Mkristo akikufa anazikwa na nini?
ya kuzikwa na nini? Ungeuliza swali lingine.
Siulizi kwa sababu wewe uendagi mazishi.
Mimi kitu najua mtu akikufa uzikwe na nini ama uzikwe na nini, hiyo haina faida kwa mtu yeyote.
Iko na faida, subiri.
Kwa kuzikwa na chochote, hiyo haina faida.
Iko nayo, subiri. Si wewe unaamini Yesu?
Kuzikwa yaje wake
Wewe, yani wewe nakuuliza hivi, si unaamini Yesu?
hiyo haina faida yoyote.
Unaamini Yesu, muamini?
Ziko na jeneza ya kusafiri ama
Subiri vizuri. Yesu unamwamini vizuri.
kabisa
Alituambia tujifunze kwa nani?
kwake, tujifunze kwake.
Vizuri. Yesu alipokuwa anafunza watu, aliwafunza wakikufa wazikwe na nini?
Kwa hiyo andiko sababu
Haya, mpe huyo 5:5 Matendo. Sikiliza vizuri. Utoe hiyo andiko iko, isikilize hiyo.
Unaisikia kwa mara ya kwanza.
Yaani duniani, yaani watu wanapinga Biblia na wanadai wanaifuata. Sikiliza, hakuna mahali Biblia inasema uzikwe na sanduku, tochi, vest, charger, sharpshooter, tai, simu, gari, pesa. Hakuna. Sijui kadi, simu unaenda kupigia nani? Hebu teremka.
Wengine wanazikwa paka na kadi yao ya kazi.
Ehe.
Huyu ni Dr. So and so ndani ya kaburi.
Ndio. Ehe.
Inasema 5:5 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Ehe. Ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliyasikia haya.
Safi.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Ndio. Ndio. Mpe. Ati nani?
ni sada, sikatai, lakini
Sasa mimi sijasema umekataa, isipokuwa tunafaa tufunze, tufuate mafundisho ya nini na ya nini.
Biblia imesema ya Yesu ya Biblia
Sasa wewe ukiona mtu Biblia inasema wazikane na sanda, alafu yeye amechukua sanduku ya 300,000, anajifunza kwa nani? Yeah?
kwake mwenyewe,
Sasa huyo ni mpinga Kristo. Ndio unapata watu wote wanazikwa na sanduku, yeye au na Yesu hawayuko pamoja. Kwa sababu wangekuwa pamoja, wangekuwa wanafuatana na sanda. Na ukiona wewe sasa hivi umezikwa, ukafungwa sanda, subiri kidogo nakupa.
lakini kuna sasa nikuulize,
Ukiona sasa hivi mtu kama wewe umekufa, ukafikwa sanda, unazikwa siku hiyo, watu watasema umekuwa nani?
Acha nikuonyeshe
Watu watasema umekuwa nani? Hebu mpe maiki hiyo kidogo kabla utafute hilo andiko.
kwa sababu unajua wewe unaona tu hii ya sanda. Kuna watu wengine hata hawatazikwa.
Vizuri, vizuri, isipokuwa mtu akikufa, wenye wamekufa wavikwe nini?
Sasa Sanda hiyo nimekubali sana.
Sasa ukiona mtu yote anazikwa na sanduku, suti, tai, huyo ni mpinga Kristo. Kwa sababu Yesu hajasema uzikwe nazo.
Sasa ile kitu umewekea maanani sana ni kushindwa na ni kuzikwa na sanda.
Si na kabla uzikwe tunaenda kabla kwanza hujazikwa unafaa uoshwe.
Sasa na hawa wenye wako Yeremia 25 33 34. Hebu nisome hiyo kitabu 33. Hiyo nimekuambia hiyo haina maana yoyote.
Iko na yaani wewe uruke ama usiruke ni Yesu.
Iko na maana lakini si haya, nisomee hiyo.
Basi maisha mpya kusomea. Yaani wewe unakuja kupingana na Yesu.
Nipatie hiyo Yeremia 25 33.
Mpe.
Tuone nao hawa watakuwa aje
Mpe.
Yaani Yesu aseme kitu ndani ya Biblia alafu useme haina maana.
Lazima apingane na Yesu ndio akuwe Mkristo mzuri. Akikosa kupingana na Yesu si msikitini huyo.
Yeremia ngapi?
Ehe.
Yeremia 33
Aha.
25 33. Yeremia 25 33 mwalimu.
Soma hiyo.
Tungoje andiko hapa, huenda ni zito zaidi.
Ehe.
Inasema
Ndio.
na waliouawa na Bwana, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa.
Ndio. Aha.
Hapo ndo nataka. Inasema watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Aha. Mpe.
Hao nao utasemaje juu yao?
Hao wanakufa siku gani?
Kwa sababu unaangalia tu wenye wamezikwa na sanda.
Hao ni siku ya mwisho, tarumbeta ikipigwa, kuna wenye wanatokwa na roho. Hebu sikiliza, tarumbeta ikishapigwa na malaika anaitwa Israfil, akishaipiga tarumbeta tena iko kwa mdomo yake, amebakisha tu kupiga. Hebu sikiliza Qur'ani 39:68. Mpe mic huyo usikilize. Sikiliza vizuri hiyo. Wewe hiyo ni hoja ingine na hoja ya kukufa ni ingine. Wewe unaongelea habari za siku za mwisho, tarumbeta ikipigwa kuna watu watakufa na wengine watabaki. Hawatazikwa. Lakini sasa hivi wewe ukizikwa ama mtu wenyu akikufa lazima umweke sanda. Ukimweka na sanduku na matochi na masimu sijui na credit, unapinga Yesu hadharani. Mapema teremka.
36.
Na tena ukikufa unafaa uoshwe. Mochari ilitoka wapi? Mochari si mambo ya wazungu hii.
Hatari sana.
Yaani wazungu wamewakumbaza, wamewafunika macho kila kitu. Ndio.
36 64
Ndio. 39 69 68.
39 68. Haya, sadaka inasema hivi: Audhu billahi minashaitani rajim.
Ndio. Sawa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Inasema hivi, nasoma kama ilivyoandikwa.
Changamka kijana.
Haya, inasema na ardhi siku hiyo itang'aa kwa nuru ya Mola wake, na madaftari ya vitendo yatawekwa, na wataletwa manabii na mashahidi, na kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa.
Ndio. Safi. Ndio. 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 Safi.
Inasema na kila nafsi italipwa kwa yale iliyofanya, na Mwenyezi Mungu anajua sana wanayoyatenda.
Ndio. Ndio. Safi.
Inaendelea na kusema, na waliokufuru wakapelekwa katika jehanamu makundi makundi.
Ndio. Umeanzia ngapi?
69 68.
Anzia 68.
Haya inasema, na litakapopigwa baragumu,
Na itakapopigwa paragumu Samueli,
watatoka roho watu
watatoka roho watu.
waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Safi. Ndio.
Tena litapigwa mara nyingine, hapo watafufuka wote, wawe wanatazama nini litatokea.
Safi. Ndio. Tompe.
Anayo.
Umeona, hiyo ni habari ingine.
Sawa sawa basi.
Hiyo ni ingine, lakini sasa hivi Biblia mzima ni sanda.
Sawa basi.
Tena ukikufa uoshwe, uende uzikwe, si mambo ya mochari.
Hiyo nimekubali.
Sasa kama umekubali sema bismi.
Sawa, nimekubali hiyo. Basi hiyo siwezi, hiyo sielewi hiyo ni.
Uelewi. Ehe, huwezi kuelewa.
Kwa sababu mimi
Bismi anasema bismi hutaki. Hutaki.
kabisa.
Aha. Sasa wewe si Mkristo.
Mimi Mkristo
Vizuri, kama nani?
kama Yesu.
Wapi Yesu alikuwa Mkristo?
Mimi sijasema kama Yesu.
Kama nani?
Umetegemea niseme hivyo. Kama wanafunzi
Mimi sijasema useme. Yaani mimi sikiliza, mimi ni Muislamu kama Musa, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama Yesu, kama Muhammad, kama Daudi, kama Suleimani, kama Swale, kama Zakaria.
watatu
Yaani mimi ni Muislamu kama manabii wa Mungu wote, mpaka Adamu ni Muislamu wa kwanza duniani.
tuna
Wewe ni Mkristo kama nani?
wacha kwanza, kwa sababu kuna andiko nilikuwa nataka nitoe hii kama niandikwe.
Utatoa lakini nijibu.
Sasa mimi ni Mkristo kulingana na kitabu ya Warumi 8:9.
Mpe huyo ni Paulo.
Na
Huyo ni Paulo Mroma, mpe huyo. Ndiye amekufanya wewe Mkristo, si Yesu.
Kabisa.
Si Yesu. Yesu hawezi kukuwa Mkristo. Kwa sababu kwanza hata Ukristo ni nini ndani ya Biblia hakuna jina Kristo, hakuna.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa,
Anasema Warumi 8:9.
Msomee Doctor of Divinity.
Inasema hivi, ni Doctor inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Safi. Ndio.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Ndio. Mpe.
Niko na roho ya Kristo, mimi ni wa Kristo.
Mimi sijakataa. Nimeuliza wewe ni Mkristo kama nani? Kwa sababu Ukristo umeanza na Paulo, Yesu ameshaondoka duniani. Hakuna habari za Yesu duniani tena. Paulo kakuja kavuruga.
Matendo 13.
Na Ukristo wa kwanza umetoka Italy, hakuna mtu anaweza kupinga. Italy ndio wameanzisha kanisa la kwanza duniani. Vatican, Roman Catholic, alafu wakakuwekea sala ya Maria. Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Sijui Mungu alizaa lini. Na Mungu alizaliwa na nani? Alipitia sehemu gani akikuja duniani Mungu? Huo ni msiba. Huo ni msiba. Sikiliza vizuri rafiki yangu. Mpe maiki huyo. Sikiliza, mpe maiki Samueli. Mike Samueli, ukitaka kujua mtu ni Muislamu utamjua vipi?
Utapatia hiyo jibu kidogo kwanza yangu ya kujua Ukristo, kwa sababu
Ndio. Ukikuwa utanipatia.
kuna wale waliitwa Wakristo, wale walipokea mafundisho ya mitume.
Mimi ni 11:25 Matendo.
Matendo ndio natafuta hapa hata ndio nilikuwa natafuta.
11:25. Hebu akusomee usikilize. 11:25 Matendo. Somewa hiyo.
11:25 inasema hivi: kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Matendo ya Mitume. Safi.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Safi.
Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Ndio. Ndio. Safi. Kwanza mpe.
Ni kama hao.
Nani aliwaita?
Nataka kusema ni Paulo.
Sio mimi, rudia, mpe arudie. Si ati nataka kusema, arudie, mpe huyo. Rudia.
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Mpe. Sauli nani?
Saulo ni Paulo.
Sasa Barnabas ndiye ametoka kwenda, hebu mpe huyo. Barnabas ndiye ameenda kutafuta Sauli, akamleta Antiokia. Maliza.
Inasema
Antiokia ni Taki ya leo. Yesu alienda Taki.
hata ikawa muda wa mwaka mzima, hata ikawa wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Safi. Ndio. Safi. Mpe.
Anayo
Ukisikia kwanza, ilikuwa kwanza wapi?
Kwanza Antiokia.
Na Yesu alikuwa wapi?
Na sasa Paulo amechaguliwa apeleke nini?
Na nani?
Mahubiri.
Na nani?
Paulo si mtume wa Mungu.
Wapi Mungu alituma Paulo?
Tito 1:1.
Mpe asome. Tito kwanza ni mwanafunzi wa Paulo. Wapi?
Hiyo
Mpe asome.
Tito ama Tito 1:1.
Paulo awe mtume wa Mungu. Paulo Italy, Mungu alitoa mtume lini?
Haya ndio hiyo Paulo ametumwa na Mungu.
Mpe asome. Huyo ni Tito, si Mungu anasema.
ni Tito.
Huyo ni Tito.
Inasema Paulo mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu.
Mpe.
Huyo ni Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo.
Mbona kwani Yesu anatumanaga?
Yesu kama Yesu anatumananga. Haya Matendo 23.
Subiri, maiki ni yako. Nauliza hivi, Yesu ni anatumana?
Matendo 20, Mathayo 23, wacha nione. Kujibu na maana.
Kabla unaona rafiki yangu, sikiliza vizuri.
Umeuliza kama
Hebu subiri kidogo.
Yesu anatumananga. Sasa nataka nikutafutie hiyo jibu.
Kabla hujatafuta, ukitafuta mpe maiki huyo. Mpe maiki. Huwezi tafuta na unakujuliza.
Nimeipata.
Wewe unaisoma nakuulizaje?
Umeniuliza swali. Yesu kama anatumananga.
Nimekuulizaje?
Sasa nataka kupatia hiyo jibu kama haya, toa Mathayo 23:34.
Haya, toa andiko. Mpe akusomee.
Hiyo ni cash. Nasikia.
Nimeshakuelewa wewe.
23:34 inasema kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Ndio.
Umesikia? Ametuma ama hajatuma?
Ametuma nini?
Anatuma manabii na wenye hekima.
Na nani? Au manabii ni kina nani?
Sasa unauliza swali na Nikuambia ni Paulo mwenyewe.
Zinauliza, sikiliza. Hapo sikiliza.
Pale tumesoma Tito 1:1 ukasema, nikakwambia ni mtumwa wa Yesu Kristo.
Sikiliza. Ndio. Na hapo ina wa Yesu Kristo, si wa subiri kidogo, si wa
Ukauliza kama Yesu anatuma. Sasa nikakudhihirishia ni wa Mungu.
Rudia tena maneno yako wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Rudia andiko kwanza.
Hata mpatie Galatia 1:1.
Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo.
Ngoja, napiga na kitabu kingine.
Subiri kwanza.
Kwa sababu hiyo nimeona kama akielewa kielewa.
Samueli. Samueli, utoi maandiko kama namba plate za gari. Mpe maiki huyo. Rudia andiko hiyo ya Mathayo yake.
Haya.
Rudia kwanza andiko ambayo ametoa ya Mathayo 23:34.
Mathayo.
Rudia.
Rudia kwanza hiyo kitabu ya Tito 1:1.
Tunarudia, rudia kwanza hapo.
Mathayo.
Usikimbie Samueli. Sikiliza, bado sijakuingiza gia namba 2. Nataka nikuwekee gia namba 3 kwa sababu nimeshakuelewa. Hebu teremka.
Inasema kwa sababu hiyo, angalieni mimi natuma kwenu manabii anayo.
Ehe. Ndio. Mpe. Natuma kwenyu na nabii ama nabii.
Manabii. Manabii.
Wangapi?
Sasa manabii si wametumwa?
Wangapi?
Hajasema wangapi?
Ndio nakuuliza, imetumika hapo kwa umoja ama kwa wingi?
Lakini manabii. Ndio nilikuwa nakwambia, umesema umeuliza kama Yesu anatuma.
Subiri kidogo. Mimi nauliza hapo imetumika wingi au umoja?
Sasa wingi na umoja.
Ehe, kuna wingi na umoja rafiki yangu.
Shida imekuja
Rudia andiko usikilize Kiswahili. Wame wewe Mugikuyu wewe thina waku ni ucio.
Shida yenye iko hapa.
Mpe maiki huyu kidogo.
Umeuliza kama Yesu anatuma.
Ndio, unaunga toa andiko vizuri.
Sasa nikatoa andiko anatuma.
Ndio hiyo inarudiwa. Rudia, mpe maiki. Sasa mbona andiko yako hutaki kujibu?
Taki kujibu. Inasema
Sikiliza hapo, umeshafika sehemu yake. Nisikilize vizuri. Paulo yuko hapo ndani. Rudia tena.
kwa sababu hiyo, angalieni mimi natuma kwenu manabii.
Mpe. Manabii ni wengi, ni mmoja.
Manabii ni wengi.
Haya, 10:5 Mathayo. Mpe maiki huyo.
Hatutakimbia hapo.
Hatukimbii, tunafafanua. Mpe maiki.
Sasa unataka sasa hiyo inatupeleka kwa mitume.
Hutaki tusome. Subiri, nauliza hivi. Si umesema Yesu katuma mitume?
Unasema kama Paulo hayuko pale na
Paulo yuko pale, mpe huyo 10:5.
ngoja usiende 10:5, turudi nyuma.
Ala, yaani wewe unanidhulumu hadharani.
Sasa
Angalia, wewe umetoa Tito, mimi sijaongea. Umetoa Mathayo, mimi nataka nitoe moja, unaruka.
ni kama nitakusomea hii ndio uelewe juu manake nimeona ukisoma uelewe.
Mpe maiki. Ngapi ngapi? Wagalatia.
Tito 1:1 inasema
Soma.
Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo.
Ndio. Vizuri, tulia hapo, maiki ni yako. Maiki ni yako.
Umesema ukauliza swali.
Subiri kidogo. Subiri.
Haya, uliza.
Tito ni kitabu cha nani?
Hii ni kitabu cha Tito.
Ni kitabu cha nani?
Hii ni Paulo ameandikia Tito.
Sasa Paulo ndiye anasema wapi Yesu alituma Paulo? Si Paulo aseme. Paulo asiseme. Mpe maiki huyu kwanza.
Sasa Paulo kitu ya kwanza ni nabii.
Mimi subiri.
Na ukasema Yesu hatumi. Nikakudhihirishia anatuma.
Vizuri, wewe umesema Yesu anafanya nini?
Anatuma nabii.
Vizuri, lakini kumbe Yesu hakuna mahali alisema alituma nani?
Bora sie ni nabii. Anatuma nabii.
Ndiyo, mimi sijakataa, lakini Yesu hajasema alituma nani?
Sasa unataka kuniambia twende kwa ile Mathayo 10:5 ndio unionyeshe akituma mitume.
Ndiyo. Ndiyo, mpe maiki sasa. Kumbe unajua Yesu mahali anatuma mitume.
Hiyo sio yenye hiyo.
Unakataa Biblia rafiki yangu.
Sasa nakataa kwa nini ninakubali?
Mpe asome, mpe asome. Mpe.
Mathayo 10:5 inatuma.
Sawa, mpe asome, mpe asome.
Na wacha hiyo hata unaweza toa Tito 6:8.
Mpe asome rafiki yangu, mpe asome. Chukua maiki Omari usome.
Na si anatuma, nimekataa na
Ala, Paulo yumo. Kwa hao wanatumwa, Paulo yumo.
sasa hata kama hayuko tunasema ni mtume na hakutumwa na mwanadamu.
Bas, bas, bas. Bas. Bas, bas, bas. Hiyo imeisha. Sasa kati ya wewe na Yesu, anayefaa kutuambia alituma Paulo ama hakumtuma ni nani?
Ametumwa na Yesu Kristo. Ile kitu unafanya wewe, unaandika unaruka hapa.
Gani?
Tito 1:1 unaruka.
Umetoa andiko, sikiliza vizuri. Samueli, andiko mimi sijaruka. Nimekuja kuuliza.
Hiyo unasema Paulo hajatumwa.
Ndio nimesha kuuliza kitabu cha Tito ni cha nani?
Cha Paulo.
Vizuri, Paulo ndiye anasema yeye ni mtume wa nani?
Paulo mtumwa wa Mungu
Nani anasema hayo maneno?
na mtume wa Yesu Kristo.
Ndio. Nani anasema? Nani anasema?
Na nikakutolea andiko ya kwamba Yesu anatuma manabii.
Vizuri, anayesema hiyo nani? Tito. Tito anayosema ni nani?
Paulo ametumwa.
Vizuri, mimi sasa sitaki ajisemee Yesu ndiye alituma Paulo, sio Yesu.
Sasa hapo mimi najua anatuma manabii.
Mimi hebu chukua maiki Omari. Hebu 10:2 Mathayo. Usikimbie rafiki yangu. Yaani wewe huwezi kunikimbia.
Asikimbie.
Yaani wewe unikimbia mimi kwa Paulo. Paulo kwanza hajatahiriwa rafiki yangu.
Niko na wewe ukitaka, yani Paulo leo tunamzamia Paulo. Paulo ni Mrumi, amezaliwa Italy, ameenda yani Israel baadaye miaka 14 ndiye ameenda kutembea Israel. Wewe bado hujafika huko, hebu tuteremka.
Aya 12 Mathayo inasema,
Kijana, umetoa andiko nzuri. Yesu anatuma manabii. Je, Paulo yuko ndani ya hao manabii? 12, sikiliza hao majina.
inasema na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Si hao mitume wale Yesu alituma. Hatukatai Yesu kutumana, lakini hakutuma Paulo. Sikiliza, alituma nani?
Inasema wa kwanza Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo, Bartholomeo, Tomaso, na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo, na Thadayo, Simoni Mkananayo, Yudas Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti anaye.
Ehe. Safi. Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Ehe. Safi. Ndiyo. Mpe. Kuna Paulo.
Sasa hiyo yote nani anakataa?
Hakuna
Hapo hajataja.
Hajataja nani?
Lakini wewe umeuliza kama Yesu anatuma manabii.
Ndio nimekudio ukanitolea andiko anatuma vizuri.
Anatuma.
Hao manabii ambao Yesu anatuma majina yao ni 10 na ngapi?
Sasa na nikakupeleka kwa Mathayo 28 18.
Utanipeleka hapo, jibu hapo, jibu kwanza hapo.
Amekuwa ametoa jina.
Jibu hilo.
Hapo Paulo hayuko.
Asante. Sasa kati ya mimi na wewe na Yesu, anayefaa kusema kamtuma Paulo nani?
Yesu.
Vizuri, 3:34 Yohana. Mpe maiki. Ulikuwa unakimbia nini? Ulikuwa unazunguka nini huko kando?
Anajificha kwa shamba ya vyuma.
Hakuna mahali Paulo kwanza alikutana na Yesu. Kwanza tunakuja huko. Fanya haraka kijana.
3:34 inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Ehe. Safi. Safi. Ndio. Mpe.
Anayo.
Yesu anasema mtu yoyote aliyetumwa na Mungu lazima anene maneno ya nani?
Ya Mungu.
Paulo alinena ya Mungu ama yake?
Alinena maneno yote yenye alinena si imetoka.
Mimi sikiliza swali rafiki yangu.
Hiyo Petro.
Sikiliza swali. Mpe maiki huyo arudie andiko. Mpe arudie kwanza andiko.
Sawa, nimesikia andiko.
Sikiliza vizuri. Sikiliza.
Inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu,
Ehe. Sikiliza, huyo ni Yesu. Pingana na Yesu. Ehe.
kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu.
Safi. Mpe. Yesu anasema mtu yoyote aliyetumwa na Mungu sharti anene ya maneno ya nani?
Anayetumwa na Mungu hunena ya Mungu.
Nikakuuliza, Paulo alinena ya Mungu akanena yake?
Sasa si nikujibu, nipatie Petero wa pili 1:21.
Jibu sasa. Ngapi? Petro si Paulo.
Nipatie hiyo.
Petro si Paulo.
Nimesema nisome.
Petro ni mwanafunzi wa Yesu.
Sasa ndio nataka usomewe hiyo andiko ndio uelewe.
Haya, mpe akusomee. Lakini huyo si Paulo.
Petero wa pili 1:21.
Mimi nakupeleka kwa Paulo. Yaani wewe huwezi kukimbia Paulo.
Kwa hiyo hiyo sika
Mpe maiki. Mpe maiki. Wewe unakimbia Paulo. Si wewe ndio ukaanza mada ya Paulo. Ha?
Haya, Petro wa pili
Paulo kwanza mnafiki. Soma andiko.
inasema maana ingekuwa heri kwao.
Ehe. Mpe msomee. Alafu wewe mwenye gunia naona unafurahia.
1:21 inasema
Nenda ukamsaidie rafiki yako pale. Karibu. Njoo, njoo unisalimie kwanza. Ngoja unisalimie. Nimefurahi kukuona wallahi. Nimefurahi kukuona, ni kama nishai kuona. Wewe lugha gani?
Ndio ya.
Vizuri, wenye shina.
Ninyakura.
Hebu salimia ule kijana kwanza mwenye hapo, mwenye mpe hapo katikati rafiki yangu huyo. Amesimama, yani amefurahia. Kuna kitu anataka kusema.
Vindu vichinjanga karia hapa
Hebu angalia hapo kidogo rafiki yangu. Kuna kitu nimeona umefurahia sana, nataka unisaidie. Mbona umefurahia hivyo sana?
amefurahia.
Hebu msomee ile andiko tumalize, umpe huyo mgeni tumsikilize.
Haya, inasema hivi, maana
Mpe maiki Samuel. Mpe Samuel maiki.
kwanza ndio watu wasipotee yenye tulikuwa tunaongelelea. Yenye tulikuwa tunaongelelea. Umesema
Sijasema. Sijasema.
kuna kitu umesema Paulo kama anasema yenye ilitoka
Nimesema na nimetoa andiko. Yesu anasema,
Yesu akasema walinena yenye ilitoka kwa
sikiliza vizuri. Andiko inasema Yesu, mtu yote aliyetumwa na Mungu lazima anene maneno ya nani?
ya Mungu.
Sasa nikakuuliza wapi Paulo kanena ya Mungu?
Paulo akasema Paulo alinena yake ama ya Mungu. Hiyo ndio
Mimi sijatoa, nataka nitoe andiko tuone alinena ya nani.
sasa ndio nataka nikuonyeshe na mimi alinena ya nani.
Haya, toa.
Nikasema nipewe Petero wa pili 1:21 na isomwe.
Unaanza kujificha huko kama wa SDA.
inasema hivi, maana unabii hukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ehe. Ndio. Mpe.
Umesikia hiyo?
Mimi sijasikia Paulo akinena maneno ya Mungu.
Kwani wewe unasema ya maandiko aje?
Mimi nilicho 11:17 Wakorintho wa pili.
Hebu wacha kwenda kukimbia kwenda.
Fungua kwanza.
Wacha nikusomee usikie vizuri.
Wewe utasoma, mimi sijakataa.
Haya, wacha nikusomee.
Rudia tena.
Hiyo ni Petro wa pili, kwa sababu umesema Umesema Paulo aliongea maneno yake.
Soma kwanza. Sio mimi.
Sasa nataka nikusomee nikwambie maana unabii
Si manabii, maana unabii.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Vizuri.
Bali wanadamu. Paulo ni mwanadamu, si mwanadamu?
Paulo, mpe huyo nikuoneshe.
Ndio anauliza.
Mpe huyu sasa, kwani hutaki nijibu?
Sasa Paulo ni mwanadamu na wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Vizuri. Umesoma kitabu gani?
Petro wa pili.
Aha, umesoma kitabu cha
Petro wa pili. Na ulikuwa unasema Paulo alinena mambo yake.
Sio mimi. Mpe huyo maiki asome. Kwanza Petro ni nani? 4:12 Matendo. Sikiliza, Petro ni nani? Kwanza Petro ni mnafiki. Petro ni mnafiki. Kwanza hujawahi kuona Petro akiwa mnafiki? Angalia sasa leo.
4:12 Matendo ni Mitume.
Fanya haraka kijana.
Haya, sadakta, nami nasema hivi.
Wewe huwezi tetea Paulo bwana. Paulo kwanza si Mkristo, kawanzishieni na kakimbia.
Inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu.
ndio Mpe.
Anayo.
Kwanza Petro ana nini? Wewe sikiliza vizuri.
Ngoja, ngoja, umesoma kitabu.
Peana maiki rudiwe. Peana maiki. Peana maiki rafiki yangu.
Inasema hivi, Matendo ni Mitume 4:13. Inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu Wasio na maarifa.
Safi. na nini? Mpe. Petro ana nini?
Walistajabu kwa sababu ya ile maneno Petro wanaongea na hawana ile elimu ya mwanadamu.
Haya, mpe. Sawa, umeshinda rafiki yangu, mpe maiki.
Unajua sasa sijashindwa, nilikuwa nataka umalize andiko.
Ah, umeshinda. Mimi sitaki tubishane.
Pia mimi sikubishana, mimi sitaki kubishana.
Andiko linasema Petro ana nini?
Walistajabu kwa sababu waliona yale maneno Petro wanaongea na hawana ile maarifa na hekima ya wanadamu.
Petro ana nini? Ah, sio kustaajabu. Ana nini? Ana nini? Mpe huyu.
Ndio hata mimi naweza kuwa sina hekima ya masomo ya binadamu, lakini kustajabisha watu kwa sababu maneno yenye walinena kutoka kwa Mungu.
Mpe huyo maiki. Sawa, haina tatizo, mpe maiki huyu. Haya, sawa. Haya, haya. Wewe ni mjanja kweli. Mpe maiki.
Nilikuwa nataka umalize hiyo andiko chini.
Sawa, mpe amalize.
Andiko.
16:23 Mathayo tumalize. Subiri kidogo Samueli. Wewe unachofanya nimeshakuelewa. Umekuja vizuri, sasa umeanza kupinga Biblia. Umepinga Petro kwanza anaitwa aje na shetani?
Haya, maliza, maliza.
Sikiliza, anamaliza. Unachokimbia ndicho nini? Wewe umekosa tena andiko la Paulo. Paulo umekosa andiko. Wewe acha mjanja. Hebu fanya haraka kijana.
Haya, 16:23 kitabu ni Mathayo inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Ndio. Ndio. Nani? Mpe.
Kwa sababu alikataa Yesu hatakufa na hatazikwa.
Mimi sijauliza sababu gani. Sikiliza vizuri.
Nenda chini.
Mpe maiki huyo.
Sasa ukiweka maandiko kila
Mpe maiki huyo. Mpe maiki tu. Mpe maiki Samuel. Mpe maiki. Mpe maiki huyo asome andiko. Si mpe maiki. Mpe huyo mgeni rafiki yangu.
Poa poa.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Na hata wewe.
Ongea kama ndume.
Ndio hiyo sasa, hata mimi naitwa Jimmy.
Unaitwa nani? Jimmy. Vizuri.
Ya.
Mkristo.
Ya.
Kanisa gani?
Nini? Full Gospel.
Full Gospel.
Ya. Ndio.
Ni ya nani hiyo Full Gospel?
Ya Protestant.
Protestants.
Ya.
Yaani wewe ukisema ni Protestants unamaanisha wewe ni wa nani? Wewe umetoka Germany. Si ni kweli?
Ndio sasa.
Yaani wewe unafuata mtu anaitwa Martin Luther.
Kings.
Yaani wewe ni mfuasi wa msanii. Si mfuasi wa Yesu. Una swali gani?
Mimi nimebambika tu vile nini nimejaribu kucha jamaa.
Sasa kuwa Muislamu rafiki yangu. Kuwa Muislamu.
Acha tutacheki hiyo.
Kuwa Muislamu ni bure. Uende paradise ukakunywe supu na Yesu. Kwa sababu hakuna Mkristo dunia hii ataondoka akiwa Mkristo alafu aende paradise.
Hiyo ni kweli.
Hakuna. Hakuna. Tena natangaza live.
Ni
Hakuna mahali Mkristo atakufa akiwa Mkristo aende uzima wa milele. Hakuna. Kwa sababu Yesu hajaahidia Wakristo uzima wa milele.
na ni buku. Hiyo ni buku gani hiyo?
Ndio, mpe huyo nikuoneshe 19:27 Mathayo.
Pengine.
Fanya haraka.
Haya, 19
Yesu hajaahidi Mkristo uzima wa milele. Na Yesu tu ako kwa midomo ya Wakristo, lakini tukiingia kimatendo hawayuko. Yesu hajaenda kanisa, wewe unaenda kanisa kwanza unafuata nani? Teremka.
inasema hivi,
Siku ya Yesu hakuna kanisa.
Inasema ndipo Petro akajibu akawaambia, akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndiyo. Safi. hata Safi. Na Mpe.
Ana.
Umeona hiyo paradise?
Nimeona.
Iko na kabila ngapi?
12.
Wewe yuko hapo, wewe Mluya.
Niko hapo.
Mluya.
Hapana.
Hao ni Waisraeli, wewe si Mwisraeli.
Nimesikia.
Wewe yuko hapo.
Nimesikiza.
Hao ni Waisraeli. Yaani hakuna kabila ya Mkikuyu, Mluya, Mkamba, Mjaluo, hakuna.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Nimeiona.
Hakuna hapo. Iko wana wa Israeli.
Hakuna. Waisraeli.
Ndio paradise ya Yesu. Watu watapiga kelele, lakini ngoja mtu atokwe na roho. Ngoja mtu atokwe na roho ndiye anajua kumbe huko kukuwa kurahisi. Tena kaburini tunaishi muda mrefu kuliko venye tuko hai.
Ni kweli.
Watu wanaona tu hapa hivi, wanakaa tu hapa hivi, oh. Ngoja mtu atokwe na roho.
Ya.
Sasa wewe unataka paradise?
Mimi.
Yaani sisi tumeenda kuswali sasa hivi rafiki yangu. Kesho naomba uje. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samueli kuja kesho. Kesho inshallah.